Nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku nilisikia sauti tu ya punda kwanza. Punda akawa analia kwa sauti kubwa. Baada ya kulia akaja mbele yangu yule kiumbe. 2019 mwishoni, nipo nyumbani kijijini sasa. Nikasema natamani nipate pesa. Nililala hivi asubuhi kwenye neti nikakutana na pesa nyingi sana. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wa kuanza kuona raha iko kiumbe sasa.
Haja kuleta hizo story bwana, mimi nataka tuwe na mahusiano.
Hiyo ni mara nyingi sana. Na sasa hivi kidogo amepunguza, lakini mwanzoni huko ilikuwa ni kila anapokuja. Hakuna starehe nyingine zaidi ya jimai.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz na kama ambavyo kawaida yetu tunawatembelea watu kwa ajili ya kupata darasa na elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya dunia. Najua umeshamfahamu na kumtazama kwa mara kadhaa kupitia Manara TV, lakini leo tumekuja tena kuzungumza naye ndugu yetu anafahamika kama Sir Bin Laden. Lakini tumefanya naye interview kadhaa, wengi hamumjui kwa undani huyu ni nani na kitu gani ambacho anakifanya zaidi katika kazi zake hizi. So leo tutakuletea kile ambacho ni cha ndani kabisa kuanzia historia yake kwamba ilikuwaje mpaka mambo yamekuwa hivi ambavyo unayaona huko mitandaoni na kile ambacho ataenda kukizungumza leo. Ndugu yangu Sir Bin Laden, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanasemaga pia mkono wa kheri ni mzuri zaidi.
Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Hongera sana kwanza kupitia Manara TV watazamaji, nimeona komenti zao. Nimeona nirudi tena tuzungumze kwa kina na kwa undani zaidi. Leo labda tuzungumze masuala ya tiba, ni mambo ambayo unayafanya, lakini watu wengi pia wanatamani kujua ilikuwaje, kwa sababu haiwezi ukawa tu ukaja unafanya. Kuna namna kwanza historia ilikuja mpaka ukaamua kufanya vitu hivi. Tukumbushe ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi nimejua tiba muda mrefu sana. Na cha kwanza kwetu sisi asili ya nyumbani sisi hakuna mtu mwenye asili ya tiba. Sawa. Hata mimi mwanzoni nilipokuwa nakuwa sikuwa na asili ya tiba. Ila hii tiba asili yake ilipoanzia, nakumbuka kipindi nipo form 1 nilikuwa zinanijiaga ndoto zile usiku naota kinanijia kiumbe mithili ya mwanamke ambayo mwenye nywele ndefu sana. Sikumbuki alikuwa amevaa nguo gani, lakini alikuwa anakuja kila siku usiku. Nikawa naonaga ni ndoto za kawaida. Nilipofika form 2 akawa anaonekana kwa umbo la mwanamke ambaye alikuwa anakuja kila ikifika Alhamis kwa mkea Ijumaa. Alikuwa anakuja muda mwingine kwa kujitambulisha jina. Baada ya hapo ndo nilipoanzia kupata uwezo wa kujua tiba. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na swali sana. Yaani ni kijana ambaye nilikuwa nafanya ibada sana. Yaani kuliko kawaida. Nilikuwa nikikaa muda wote nafanya ibada na zile za usiku na nani. Kwa hiyo baadaye, baada ya kutokea ndotoni, baadaye akaja kunitokea kwenye uhalisia, lakini kila ikifika Alhamis wanakuja kwa umbo lake. Kwa sababu mimi nilikuwa nalalaga mwenyewe peke yangu. Yule kiumbe akawa anakuja, akawa ananifundisha vitu ambavyo vitakavyokuja kesho. Unaelewa vizuri? Yaani mfano ikitokea labda nataka kujua kitu fulani, basi huwa ananielekeza vitu ambavyo vinavyokuja kesho. Na maana mimi sikupata bahati ya kufundishwa tibi na binadamu. Ila mtu ambaye alikuwa kiumbe ambacho alikuwa ananifundisha tiba ni huyo jini. Siku moja nitakuja kutaja hadi jina lake.
Okay, leo hairuhusiwi au hii ni kai, kwa sababu pia nilikuwa natamani kujua, ulisema kwamba anajitambulisha kwa jina, labda tungefahamu ingekuwa nzuri.
Yule alikuwa anaitwa, yupo katika ukoo wa Maimuna, si Habi. Wengine wanamuita Maimuna Mawingu, akawa alikuwa anakuja lakini pia yupo katika huo ukoo ila sio jina lake. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kila Alhamisi huwa anakuja. Sasa kadri ninavyozidi kukua na kuwa, nakumbuka siku moja baada ya kutoka Remedial, ilikuwa Jumatano nakumbuka. Baada ya kutoka Remedial mimi nikawa na kawaida ya kuunganisha mpaka prep na nini. Sasa nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku nilisikia sauti tu ya punda kwanza. Punda akawa analia kwa sauti kubwa. Baada ya kulia akaja mbele yangu yule kiumbe, akakaa akaanza kunifundisha vitu sasa kuhusiana na tiba. Niliambiwa kwamba utasoma, lakini baada ya kusoma baadaye utaishia hapa, ila utaijua hii elimu ya tiba kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hapo ndo tiba ilipoanzia asili yake. Kwa baada ya hapo nikawa sasa na uwezo, mfano ukitokea labda mtu anakuja leo, labda atakuja kesho, nitaambiwa kwanza ndotoni kuna mtu fulani atakuja, wanatakiwa mtibie kwa tiba hii hapa. Sawa sawa. Lakini baada ya hapo siku nyingine ikifika Alhamisi ndo anakuja, tunaonana uso kwa uso. Kwa bahati mbaya sana mpaka leo hii Jumamosi anakujaga, lakini ni usiku sana.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ndo kiumbe ambaye ananifundisha tiba. Ingawaje baada ya kufundishwa tiba, kuna siku moja Nilipata mtihani mmoja, nilienda sehemu moja inaitwa Mwaru. Kama ushai kwenda kule, kuna wachawi wale wa dhahiri.
Mwaru ni wapi huko?
Mwaru ile nakumbuka ipo Singida, ndani ndani kabisa kule.
Ah, okay.
Kuna mama mmoja aliniita, kuna mwanae mmoja alikuwa amerogwa. Yeye amerogwa asili ya uchizi, anasema majinuni. Sawa sawa. Aliporogwa ile jini, waganga wengi wa kule Mwaru walishindwa. Sawa sawa. Sasa yule mama aliniita, baada ya kuniita kwenda kutibia, nakumbuka miongoni mwa mitihani ambayo nilioipata, nitakuja kuihadisia mbele. Kwa hiyo asili ya tiba nimekuja kuipata kwa namna hiyo.
Okay. Pia tukumbushe hapo. Umesema kwamba tiba yako jinsi ambavyo umejifunza si binadamu ni jini. Unaweza kutuambia pia labda unahisi ni kwa sababu gani alikufuata wewe akakupa hiyo elimu, na wakati anakupa hiyo elimu kwa nini ulikubali moja kwa moja, au kulikuwa kuna vitu gani ambavyo vilifanya mpaka ukakubali? Ulimuuliza maswali gani mpaka kuona kwamba ni sahihi wewe kuendelea na hiko ambacho alikuwa anakufundisha?
Mimi sikuwahi kuuliza, lakini nilivyokaa baadaye, baada ya ukubwa, mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kusaidia watu. Yaani miongoni mwa watu ambao katika makuzi yangu nilikuwa nina huruma sana. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunasoma, huwa nawasaidia watu. Lakini kwa nini sikupata nafasi ya kuuliza? Kwa sababu nilikuwa mdogo kipindi hiko. Kwa hiyo na nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa. Yaani kichwa kilikuwa kinauma sana. Na mpaka leo hii akiwa anakuja huwa nahisi vitu, yaani kwamba lazima kichwa kiume sana. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuuliza, lakini miongoni mwa hadha ambao napata au kwa nini alikuja, nafikiri mimi nilikuwa ni mtu ambaye anafanya sana ibada, lakini muda wote nilikuwa tu nipo safi kimwili, nilikuwa ni mtu ambaye sina mambo mengi. Nilikuwa
Sawa. Hapo hapo tuendelee. Umesema anakuja mpaka leo. Na huwa mkikutana vitu gani ambavyo mnavizungumza, kwa sababu ni kiumbe wa tofauti, lakini anakuja unasema kwa umbile la mwanamke. Anapokuja mnavyozungumza ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka leo?
mwanzo alikuwa akija ananielekeza kitu ambacho mimi nataka. Mfano ananiambia kitu gani ambao unatamani ujue katika huu ulimwengu. Kipindi nipo mdogo nilikuwa namwambia nataka nijue kitu fulani. Mfano akija mtu hapa ana ugonjwa huu na huu, ninafanyaje? Lakini baada ya kuwa mkubwa sasa, nikiwa na zile dhiki, labda nataka kitu katika huu ulimwengu, huwa nitamuelezea nataka labda nataka pesa nifanye kitu fulani. Kwa unaweza ukashangaa hata siku tatu haifiki utapata kile kitu. Kutokea sababu yoyote ile utapata hiyo pesa, na huenda yani haichukui muda unapata kitu.
Okay. Wanasemaga hamna vya bure, mpaka ameamua kukufuata na kukufanyia yote haya, huenda pia kuna kitu alikuwa anakihitaji kutoka kwako. Ulishawahi kujua, kuuliza labda nini anakifuata kutoka kwako mpaka anafanya yote haya?
Sasa unajua hawa viumbe, mimi mwanzo kujua, mimi ningemfuata yeye ningekuwa na masharti. Lakini mimi sijamfuata yeye, yeye ndo alinifuata mimi. Kwa hiyo sina masharti, isipokuwa tu kuna muda ili mambo yawe mazuri lazima uwasaidie mayatima na nini, kwa sababu mimi sikumtaka yeye anifuate, ila yeye ndo aliyenifuata mimi.
Okay.
Baada ya hapo, yani hakunaga hizi sijui nikupe fulani, mimi waga nafanya kile ambacho naona ni sahihi na ananifuata. Baada ya kunifuata hakuna masharti yoyote, kwa sababu mimi sikumfuata yeye, ndo alionifuata mimi.
Hajawahi kuleta hizo story, bwana, mimi nataka tu na mahusiano.
Hiyo ni mara nyingi sana, na sasa hivi kidogo amepunguza, lakini mwanzoni huko ilikuwa ni kila anapokuja hakuna starehe nyingine zaidi ya jimai. Kwa hiyo ni, lakini siku hizi yani hamna sana. Akija tunafanya tu vitu, mfano ikitokea labda kuna elimu mimi ngumu inanisumbua, atakuja. Akija nitaanza tu kuona mdotoni, baadaye atakuja pia live. Hiyo ikifika tu Alhamis ataanza kunielekeza kwamba hii tiba ikija fanya hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mara nyingi sana tiba, lakini nafika muda lazima hiyo jambo liende.
Okay. Kwa al-khamsu tunul.
Alhamis inakuwa ikifika saa 6 dakika 1, siku nyingine saa 4 anakuja, na kuna sehemu maalum. Kuna sehemu maalum za kwenda, za kuwa. Ndio maana hata kuna siku moja niliendaga hiyo story kama nilikuwa nakupa, nilienda kufanya tiba huko Mwaru huko.
Hem, tumalizie.
Kuna mzee mmoja aliniita, nikaenda kule. Kwenda kule nikakutana na mtu ambaye sikuwahi kumuona mtu amerogwa zaidi ya yule mtu. Yule kijana alikuwa amerogwa sana. Na ule mji hakuna mji ambao wenye wachawi wengi kama kule. Kwa sababu kipindi nimeenda pale yule mtoto alikuwa amerogwa sana. Watu wengi waliniambia kama wale wazee wameshindwa, basi huyu mtoto hataweza, kwa sababu mimi ni umri wangu ni dogo kila siku. Wakawa wameweka kikao sasa kwamba kama yule, kwa sababu alimloga alikuwa ni wazee. Wanasema kama watu wengi wa hapa Mwaru wameshindwa, huyu mtoto atakuja na hakuna anachokifanya.
Baada ya kuniona basi, kwa akili za binadamu nilifanya tiba siku ya kwanza, ya pili, kweli kabisa nikajua hapa lazima kutakuwa na kitemtemu. Sasa faida ya huyu jini, ilipofika Alhamis, kwa sababu mimi nilienda Jumanne pale kufanya tiba. Jumanne, Jumatano nilifanya tiba, kuna hali ya binadamu nasema nitaweza kweli, maana nishasikia story kwamba kuna wazee wameshindwa, mimi nitaweza. Sasa hiyo siku nakumbuka Alhamis, sasa ilikuwa mapema sana kwa sababu hiyo siku ilikuwa na mawingu. Sasa alikuja, alivaa nikabu, alijipamba nikabu, akakaa mbele yangu kipindi nimelala, ila yeye akaja kwa taswira sasa ya kuniambia vile ambavyo anavyokuja. Akaniambia usiogope, ukitaka kumsaidia huyo mtoto chukua nywele zake za kati. Baada ya kuchukua zile nywele za kati, fanya kadha wa kadha wa kadha. Sawa sawa. Baada ya kufanya vile ambavyo nimeambiwa, kwa sababu kipindi anaelekeza nikawa naogopa nisije nikasahau. Nilipokremu asubuhi naamka, niliamka sasa na nguvu nzuri, kwa sababu nikasema sasa hapa nina uhakika. Na mara nyingi huwa akiniotesha kitu au akiniambia kitu akiwa amekuja, huwa ukifanya kinakuwa moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya yeye kuja na mimi kunifundisha asubuhi yake sasa nikaenda kwa wale watu nikamwambia, leo cha kwanza tabi tutoe nywele za huyu kijana. Watu wengi walimchukua huyu, kivuli chake kimetoka, yani kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi ila kivuli hana. Kwa hiyo ikabidi sasa nichukue vile nilivyoelekezwa, tuchukue nywele tukamfunga. Baada ya kumfunga tukamfungua. Sasa nataka nikupe kitu ambacho baada ya siku ile siku yule mtoto alikuwa na kawaida ikifika asubuhi anakimbia mapolini na anaruka. Sasa baada ya kuelekezwa vile nilivyoelekezwa, Alhamis, Ijumaa, kabla watu wajaenda kuswali Ijumaa, yule mtoto akaanza kuwa na ile hali ambayo ya kibinadamu sasa. Kwa hiyo ikaanza mabadiliko. Kwa hiyo nikakaa tena, nakumbuka nilikaa kama wiki mbili. Alhamis iliyokuja nikamaliza tiba na nikaelekezwa vizuri kwamba nitakiwa baada ya hivi sasa itabidi umkinge. Kwa hiyo hiyo ni sampuli ambayo nakutana nayo. Kwa hiyo hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema huyu atashindwa, muda mwingine hata mtu hawezi kunifanya chochote, na ikitokea hata mtu anataka kuniroga, huwa naelewa haraka kuliko chochote. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo nakutana navyo.
Okay. Bana, kumbe kuna mambo mazito sana. Huyo kijana toka umemsaidia labda ni muda gani umepita mpaka sasa hivi na maisha yake, labda sasa hivi kuna chochote ambacho unakijua kuhusu yeye?
Sasa ubaya, sikuwahi kumpigia tena simu. Baada mfano baada ya kurudi huku, sababu baada ya kutoka kule nakumbuka nilienda sehemu moja inaitwa Chip, kama ushawahi kupasikia. Kuna bibi mmoja, kuna vitu alienda kunielekeza tena vingine. Sawa sawa. Yeye baada ya kumtibia ilifika kama nilikuwa naulizia maendeleo yake, kwa sababu ukifanya tiba ya kweli lazima uulizie maendeleo ya mtu. Nikawa napata feedback kwamba yupo vizuri na anaendelea vizuri na alhamdulillah sasa anafanya kazi zake.
Okay. Bwana, mambo ni mengi sana. Hiyo ilikuwa ni historia tu kuhusiana na jinsi ambavyo tiba ameianza, lakini pia jinsi ambavyo amepambana na baadhi ya vitu kwenye tiba ambayo alikuwa ameifanya. Hem, tuzungumze pia. Umesema kuna kiumbe anakuja, anakuelekeza 1 2 3, ukagusia kidogo. Kuna muda mwingine pia hata vitu ambavyo unavihitaji katika hali ya kawaida ya kibinadamu kwenye mafanikio, kwa mfano pesa, itatokea mazingira fulani, baadaye unakuja unapata pesa. Nataka pia tuunganishe hapa. Kuna baadhi pia watu wanaamini majini wanatoa pesa na wanazitoa kwa namna gani ili hivyo vitu vyako viende katika hali ambayo ni nzuri zaidi.
Mimi nitazungumzia kwa upande wangu sababu mimi nimekwambia nimepata bahati kwamba mimi sikuwahi kumtaka kiumbe aje, ila yeye ndo alinitakaga mimi. Kwa hiyo mimi napataje pesa? Yaani mfano ikitokea labda nasema labda tamani nipate kitu fulani ninunue. Itatokea tu asbabu yoyote mimi nitapata ile pesa hata kwa kupewa. Kuna siku moja tu ambayo nilikuwa nimelala nikasema nataka nipate pesa. Nakumbuka ilikuwa 2019 mwishoni, nipo nyumbani kijijini sasa. Nikasema natamani nipate pesa. Nililala hivi asubuhi kwenye neti nikakutana na kama bahasha hivi ya pesa. Ila sasa kabla ya kukuta hiyo bahasha, kipindi nasema nitapata labda nitapataje pesa, niliambiwa kwamba kuna kitu natakiwa nifanye katika kila pembe ya nyumbani pale. Hiyo Alhamisi sasa nifanye. Baada hapo nikakutana na pesa zipo katika bahasha ambazo zimekaa kwa juu, yani kwenye ile neti kwa juu. Kipindi nimelala hivi nimeambiwa utapata hii pesa. Kuamka usiku, asubuhi nikakutana na pesa nyingi sana ambazo kwa kipindi hiko mimi niliona ni nyingi. Ilikuwa ni Kama 2,600,000 nafikiri. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wa kuanza kuona raha iko kiumbe sasa. Kwa hiyo hiyo ni sampuli mimi napata, yani kwamba sasa sijajua kwa wengine, lakini mimi napataga kistaili hiyo, ni kwamba sina masharti, sina chochote.
Okay.
Hiyo kwetu sisi, mimi nimezaliwa sehemu moja inaitwa Mlandizi ndani kule kuna sehemu moja inaitwa Mwanabwito. Kwa hiyo huko ni kijijini kwetu.
Kwa hiyo hizo pesa ilikuwa kipindi hicho ni huko.
2019 ilikuwa ni huko.
Okay. Bwana, pesa burungutu milioni 2 umelala kwenye net unakuja unazipata safi kabisa.
Hiyo ndo pesa ambayo nilipataga kwa kuamka na kuiona pasina kufanya chochote. Ila zinazokuja zote utatafutiwa tu sababu, na sasa hivi ni nyingi kuliko zile za mwanzo. Ingawa siwezi kuzungumza, lakini sasa hivi ni nyingi kuliko. Sasa nikasema nataka kitu fulani sasa hivi. Basi kama atakuja haipiti siku 3 au siku 7 huwa inakuja.
Okay. Bwana mtazamaji wa Manara TV, cameraman na kuombea hapa, atazungumza vitu vyake baadaye, utakuja utapata pesa kwenye siku kadhaa kulingana na kile ambacho amekizungumza. Sawa bwana. Sasa maisha yako yanaenda hivi. Hujawahi kukaa chini kuhofia kwamba hiki ambacho anakitoa ananipa pesa, ananipa nini? Kuna siku labda atahitaji kitu tofauti na kile ambacho umezungumza, labda mwanzoni mlikuwa mnakutana masuala ya mahusiano na nini. Hujawahi kuwaza kitu kingine kwamba bwana, mbona kama mizigo ni mingi, lakini kuna siku huenda hali ikabadilika. Na story ambazo pia ninazisikia ni kwamba majini ni wagumu sana kuna masuala ya misamaha, na wakati mwingine hakuna kabisa. Ukiwakosea umewakosea, vitu vinabadilika. Hujawahi kuwaza labda itakuwaje siku vitu vikienda tofauti?
Mimi ni binadamu ambaye kila binadamu anakuwa na hofu. Unajua hofu inakuja. Sasa shida si yani kuna muda nasikia raha kwa sababu mimi napenda, kuna elimu nilikuwa sijui. Kipindi nafundishwa tiba na huyo kiumbe, sasa hivi najua yani kwamba napenda. Kwa hiyo ikitokea kwamba chochote kitachotokea mimi naamini kimepangwa kitokee. Kwa hiyo sikuwahi kuhofu. Yaani saa nyingine na hofu kwamba itakuwaje ikitaka kitu fulani. Lakini kama nataka kitu ambacho akitoingia akitovuka mipaka, naweza nikafanya. Ila kama kitavuka mipaka basi sina la kufanya, kwa sababu kila kinachotokea katika huu ulimwengu mimi naamini kimepangwa. Nikupe siri moja. Nilichogundua ukoo wa huyu kiumbe ambayo mimi anakujaga Alhamis na nini, ni ukoo fulani hivi ambao naamini si ukoo ambao ule wenye purukushani na nini, ndio maana nasikia raha. Yaani kuna muda nikikaa na nini nasikia raha kwa sababu sijawahi kuhofia kitu, na pia sidhani kama kitatokea kitu kibaya chochote.
Nimekuona umevaa pete mkononi. Kuna historia pia ambazo zinahusishwa kwenye swala la mali pamoja na pete. Unaweza kutuambia hii pete ilikuwaje na kuna namna yote inahusishwa pia na mali ambazo unazipata?
Hii ni pete ya pili. Mimi na pete zangu mimi zipo tatu. Kuna pete ambayo niliambiwa na huyo kiumbe ilikuwa ni ya blue bahari, nakumbuka. Aliniambia nikanunue kwa sonara. Baada ya kuinua niiweke sehemu ambayo yenye kiza. Sasa ikiwa sehemu yenye kiza, baada ya kuweka kwenye sehemu ya kiza niweke kuna marashi fulani marashi rose, kuna namna nifanye kwenye namna ya kiza alafu nisomee, kuna maneno niyatabanie au maneno. Baada ya siku 7 nikawa naivaa. Miongoni mwa pete ambao nikivaa hata ufahamu unaongezeka na baadhi ya kujua vitu vingi kirahisi, ndio hiyo pete. Hapa si ipo, nafikiri ipo ndani. Lakini faida ya pete ambayo mimi naiona, vitu vingi vinakuwa rahisi. Na bahati nzuri kipindi naambiwa nikitengeneza hii pete nitapata kadha wa kadha, na mimi nilikuwa na note pembeni, yani kwamba pete itamsaidia mtu kulingana na yeye anapotaka. Ila mimi kwa jinsi nilivyoambiwa na jinsi nilivyotaka, muda mwingine huwa naitumia kumuita yeye ili aje katika sehemu yangu. Kwa hiyo nikichukua hiyo pete nikawa nimevaa nikainuia nuia hiyo siku ya Alhamis, basi kama nitakuwa na dharura anakuja muda ambao mimi nataka, lakini mara nyingi anakuja ni saa usiku saa 3 na saa 6.
Umezungumzia kuhusiana na ambayo ipo ndani. Hii ambayo umevaa?
Hii nimevaa kwa ajili ya kwanza, nimevaa kwa ajili ya bahati, kwa sababu hii ni ina kitu unaona ilivyo ni ya kijani. Kwa waga naivaa ndo nyota yangu asili yake.
Okay. Hebu mwekee pale mtazamaji kidogo.
Nyota yangu asili yake ni kijani. Kwa hiyo napenda kuivaa kwa ajili ya kupata vile ambavyo nataka.
Hii naye alikupa yeye.
Hii sio alinipa yeye. Hii baada ya kujua hiyo elimu napenda sasa kutengeneza. Naweza nikatoka baada ya kujua, baada ya kunifundisha hiyo pete, kwa nini sijaivaa hapa?
Ah, yeah.
Yaani kwamba ndio pete ambayo naitumia katika kumuitia huyo kiumbe.
Okay.
Namuitia na nikitaka jambo lolote kwa haraka huwa naivaa Ili nilivute hilo jambo kwa haraka. Sawa sawa.
Okay.
Lakini hii nimevaa baada ya kujua namna kumbe nikifanya hivi nitapata kitu fulani. Na yale maneno nikawa nayakalili mpaka leo naelewa.
Sawa. Inaweza ikatokea siku akakuruhusu ukawa unaitumia live kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu mtazamaji pia najua natamani kujua hiyo pete inafananiaje, na miongoni mwa kitu ambacho kitaonekana kwenye ukweli wa hivi ambavyo unavizungumzia. Tutafute siku nyingine, sio leo, ila tutafute siku nyingine alafu tufanye kwa vitendo bwana. Hii ndio pete yenyewe, na hapa sasa nataka nifanye kitu fulani ambacho chochote utakachowaza ili kuthibitisha kile ambacho nazungumza. Inawezekana?
Hiyo kitu inawezekana, ila na masharti, sharti moja tu. Hiyo siku naomba iwe Alhamisi.
Alhamis.
Tutakaa hapa Alhamis, tutafanya vile ambavyo vinaonekana, kwa sababu ni kweli kuna watu wanaweza wakaona ni story, lakini leo ndio siku ambayo nimekwambia kile ambacho mimi nilikuwa naficha kuongea.
Okay. Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna swala ya huyu kiumbe ambaye anakuja na kutokea na vitu vingine kama hivi. Umesema anakutokea, kuna muda mwingine kuna kama mahusiano yanaendelea hapo kati. Nimeingia ndani, nimekuta mwanamke, bila shaka ni mke wako. Mwanamke wako pamoja na yule kiumbe. Kuna kitu gani kati hapa ambacho kipo? Kule unafanyaje na inakuwaje mpaka huku umekuja umeoa na hamna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea?
Safi, ni swali zuri. Mimi kuna kitu moja nilikwambia, mimi sikutaka yeye kiumbe anifuate mimi, ila yeye ndo alinifuata mimi. Kwa hiyo baada ya mwanzoni nilikuwa sijui hivyo vitu. Baada ya kukua nikawa nauliza ikitokea nitaoa, ikitokea nataka labda watoto na nini. Akaniambia haina shida, kwa sababu mimi lengo langu ni kuelekeza vitu ambavyo unataka, lakini pia lengo langu pia usije ukafanya vitu ambavyo vitakuja kuingia shaka katika ulimwengu. Kwa hiyo ingetokea labda nisingeoa, watu wangesema huyu atakuwa ni Freemason, mbona hajaoa? Kwa hiyo mwanzo vilikuwa vina hatari, yani kwamba mpaka nimeoa siku moja nitakuja nitakuhadisia, sio shughuli ndogo. Inshallah leo muda ni mdogo nao.
Alikasirika.
Sio kukasirika, ni kwamba kukubali kwake nitakuhadisia mbele kwa siku nyingine.
Okay. Bwana, mtazamaji wa Manara TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. By the way, hii ni Manara TV, tutakuwa tunakuja mara kwa mara kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na kile ambacho unatamani kukijua. Leo tulikuwa tunataka tujue ile historia yake kwa ufupi, imekuwaje mpaka akawa mtu ambaye anatoa tiba na vitu ambavyo anakutana navyo na kitu gani ambacho kwenye maisha yake ya sasa hivi kinaendelea. Labda tumalizie alafu tufunge, tutakuja kuendelea siku nyingine. Umefanya mambo mengi sana, unaendelea na hili jambo. Kuna siku ulishaitamani kuacha labda hiki ambacho unafanya?
Mimi ingekuwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nilianza tiba mdogo sana. Kwa mpaka sasa hivi kwenye tiba pamoja na huyo kiumbe kunielekeza elimu ya tiba imefika miaka 10. Kwa sababu mimi nilikuwa kipindi naanza kuja yule kiumbe kipindi natoka shule. Ikitokea labda nyumbani kuna mtoto labda anaumwa hata kichwa, basi nilikuwa namshika tu namsomea dua, afu nitaambiwa baada ya hilo dua basi chukua dawa 1 2 3 anywe huyo mtoto ambie. Basi kwa maajabu ambayo nilikuwa nayaona watu wanayaona, watu wanapona. Kwa hiyo sikuwahi kutamani iyaishe, kwa sababu yana manufaa, watu wanawasaidia na bado nawasaidia watu ambao wanakuja, na nimefanya watu wengi sana waelewe huu ulimwengu.
Inawezekana sisi tunakuja tunazungumza, lakini kuna topic ambayo unatamani kuijua, tuwekee kwenye comment hapo, alafu mimi nitairudisha kwake, atakuja kuzungumza kuhusu hiko ambacho wewe unatamani kukijua.
Lakini siku ambayo tutakuja kukuonesha hiyo pete inavyofanya, itatoa pia zawadi 3 kwa watu ambao wanasumbuliwa na vitu vitatu, ambao hiyo zawadi ikitokea labda mtu anasumbuliwa na jambo lolote, mimi nitaelekeza hapa namna yeye kujitatulia majambo yake bure, akafanye yeye mwenyewe, kisha yeye ndio tuhadisia sisi ulimwengu ulivyo.
Okay. Okay. Bwana mtazamaji wa Manara TV, ni mtu mwenye bahati kiasi gani, kiasi kwamba unaweza ukapata namna ambayo matatizo yako yanaenda katika namna ambayo ni nzuri, yani unatatuliwa alafu bila hata kutumia gharama, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia gharama katika utatuaji wa matatizo hayo. Nikusihi tu endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu hapo utapata kila kitu: michezo, burudani, siasa na mambo mengi ambayo yanaihusu jamii. SSB Graphics ndio mtu ambaye anafanya tunaonekana vizuri sana kwa muda wote ambao ulikuwa unatutazama hapa.